Mtume sallallahu alayhi wasallam asema na anatufahamisha ya kwamba uchafu wowote wa zinaa, uchafu wowote wa liwati, uchafu wowote wa kimapenzi hautokuwa ni mwingi, hautokuwa ni wenye kutangazwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia uchafu kama ule atatuletea maradhi ambayo kwamba tutakuwa tunaambukizana. Leo katika maradhi ambayo kwamba yako ya kuambukizana yanayofungamana na uchafu wa zinaa zinaitwa STDs, sexually transmitted diseases. Haya ni maradhi ambayo kwamba yanapatikana kwa watu ambao kwamba wanafanya uchafu wa zinaa, kina gonorea, kina syphilis. Haya ni maradhi ambayo kwamba yapatikana pindi mtu atakapokuwa anafanya zinaa kwa njia ambazo kwamba hazitakikaniwi kisheria.